Inawezekana kabisa kuishi maisha ya ushindi. Karibu kwenye maombi ya asubuhi, Morning Glory. Anza siku yako kwa kumkabidhi Bwana vitu vyako vyote. Mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana mambo yako yote. Unapojiweka mikononi mwa Mungu, mambo yako yatathibitika. Unajua Mungu anajishughulisha sana mambo yetu. Anahitaji tumtangulize yeye. Mtangulize Bwana. Mwalike Bwana asubuhi ya leo. Asubuhi yako itakuwa imebarikiwa. Mungu akutangulie katika kila unakokwenda, kila unachokifanya na kila unalotaka ulitende. Basi anza kwa sala. Usianze mwenyewe, usiende peke yako. Usifanye jambo lolote bila kumtanguliza Mungu. Shetani halali, anatafuta njia mpya kila itwapo leo ili aweze kukurudisha nyuma na kukuondolea nafasi yako. Lakini wale wenye ushindi ni wale ambao wanamkabidhi Bwana njia zao. Hatulindwi na nguvu za kibinadamu, tunalindwa na Bwana. Hatupokei baraka kwa namna ya kibinadamu, baraka inatoka kwa Bwana. Siku yako imebarikiwa, asubuhi yako imebarikiwa. Huenda jana na juzi kuna mambo hayakuwezekana. Amini kwamba leo inawezekana. Jana imepita, leo ni siku mpya. Mungu yuko kazini na anataka utamke. Ukitamka atatenda katika jina la Yesu. Anza kwa kukiri maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa asubuhi nzuri na kushukuru kwa kunilinda tangu usiku hata asubuhi ya leo. Ninaiombea asubuhi yangu ikawe yenye baraka na ushindi. Ninakukabidhi na kukukaribisha. Karibu katika asubuhi ya leo. Ifanye ikawe asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye ushindi. Kila nitakaloligusa na kulifanya likafanyikiwe. Niongoze, nilinde, nipitishe katika njia yako. Nakataa kutembea kwenye ramani yangu. Kila nitakapopita, naomba unitangulie, unitunze, uniepushe na wabaya wote katika jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu, kama vile amekiri na kutii mtu huyu, neno lako linasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba kila tunapokiri tunapata wokovu, na wokovu upo katika matamko ya maneno yetu, matamko ya vinywa vyetu. Naomba kwa ajili ya mtu huyu mahali hapo alipo, Bwana mlinde. Mwingine yuko safarini, mwingine ndo kwanza ameamka, mwingine ana mipango mingi siku ya leo. Baba, naomba mlinde. Mwingine na ndugu zake, wengine ni wanafunzi wanaelekea mashuleni, wengine Bwana wanaelekea kazini, wengine Bwana wanaelekea kwenye matumizi na majukumu ya kila siku. Mungu, naomba mtangulie. Mwingine anaenda kudai haki yake, Mungu mtangulie. Umesema katika neno lako ya kwamba kila tutakapokutanguliza utasimama pamoja nasi. Simama pamoja na mtu huyu, simama pamoja naye, mlinde, mpiganie, mtangulie, muwezeshe na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akufanyikishe, Mungu akulinde, Mungu akupe wepesi. Mipango ya ajali na inyamazisha, na iharibu, na ivuruga, roho ya vita, wasiwasi na uharibifu na kemea na kutamkia baraka za kimungu ziambatane nawe. Kila utakaolifanya likafanyikiwe. Naiombea mikono yako iliyochafuliwa kwa namna yote ile itakaswe, takasika kwa jina la Yesu. Pokea wepesi, nenda kafanyikiwe. Mkono wa Bwana ukutangulie. Asubuhi yako naiombea ikawe asubuhi njema. Naondoa mabaraa yote yaliyokuwa yameandaliwa kwa siri, nayanyamazisha, nayapindua, nayafunga katika jina la Yesu. Asubuhi yako ikawe nzuri. Mungu akutanishe na watu wa hatima yako. Kutana na watu wa hatima, kutana na watu wazuri, kutana na watu waliobeba baraka yako, watu waliobeba ushindi wako, watu watakao kufariji na kufanyikisha kwenye njia zako katika jina la Yesu. Mungu akutangulie, Mungu akusimamie. Pokea wepesi, pokea nguvu. Kama kuna madhaifu mbalimbali ya kiafya, Mungu akuponye katika jina la Yesu. Popote utakapoenda, uende na ukafanyikiwe, ukakutane na huyo mtu, ukakutane na hao watu. Pokea kibali, ukang'ae kama Kristo aliye nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Nenda kang'ae, nenda kaongoe, nenda kainuke katika jina la Yesu, ukafanyikiwe katika kila jambo. Mungu akutetee, Mungu akufanyikishe, ukaongoze, ukafanyikiwe. Nenda pokea kibali, nenda kashinde. Mungu akufanyikishe, wakakukumbuka waliokusahau na kuombea, ukakumbukwe na watu, ukakumbukwe na watu siku ya leo, ukatafutwe, ukatafutwe na aliyekusahau, waliokusahau wakakukumbuke. Haki yako ikarejee, ipatikane haki yako. Na kemea nguvu za giza nazozuia haki, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Achia haki ya mtu huyu na kuombea Mungu akutetee. Asubuhi yako imebarikiwa. Morning Glory, utukufu wa Mungu uwe pamoja nawe. Wewe ni mbarikiwa. Kila utakapokwenda tayari nuru ya Mungu itakuangazia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na asubuhi nzuri.